Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, chukua katika mali yao hali ya kuwa ni zaka itakayowataharisha na uwaombee dua. Ada ya mtu akitoa zaka atakiwa aombewe dua, kwa sababu dua ni utulivu kwa wale wanaotoa zaka. Mada tulionayo si kama mada iliyopita. Mada iliyopita tulizungumzia zakatul mali, watu wenye mali ndio ile mada iliyopita. Leo tuna zakatul fitri. Zakatul fitri ni kilo 2.5 za mchele na inatolewa mwisho wa Ramadhani. Kila mfungaji anatakiwa atoe. Hiyo sio ya matajiri, hiyo ni zaka ya watu wote. Hakuna mtu hatoi zakatul fitri, hayuko. Hata akizaliwa leo pia anatolewa. Je, wewe akizaliwa leo maadamu amekamilisha masharti ya kwamba ameipata Ramadhan na ameupata mwezi wa Shawwal, mwezi wa ambao mwezi umeandama wa Shawwal, akapata vipindi viwili Ramadhan. Kwa mfano mtu amezaliwa saa 10 tarehe mwezi 30 saa 10 au mwezi 29 saa 10 jioni, mwezi ukaonekana, anatolewa zaka huyu. Zaka gani? Zakatul fitri, ambayo ni sawa na kilo 2.5 za mchele. Kwa pesa ya Kitanzania ni shilingi 7,500. Kila mmoja anatakiwa atayarishe shilingi 7,500 kwa ajili ya kutoa zakatul fitri. Lakini kitu hichi hasa kwa nini Mwenyezi Mungu amekiweka ni wajibu? Maanake kutoa zakatul fitri si khiari. Usipotoa utapata dhambi. Umefunga Ramadhani lakini utapata dhambi kwa kuwa hukutoa zakatul fitri, ni dhambi. Maadamu wamiliki 7,500 siku ile ya Idi unamiliki wewe 7,500, usipotoa utapata dhambi. Na hii inaitwa qurbani. Zakatul fitri inaitwa qurbani. Nini maana ya qurbani? Qurbani ni kitu cha kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Kila Idi ina qurbani, kila Idi ina qurbani. Sisi bado wiki moja kumaliza Ramadhani na mbele yetu kuna Idi. Idi lazima iwe na qurbani, na sisi tuna Idi mbili, kuna Idi ya wiki na Idi ya mwaka. Kwa hiyo Idi ya mwaka ni Idul Fitri na Idul Adha. Idi ya wiki ni Ijumaa. Leo pia ni siku ya Idi, na leo kurubani yetu ni kuja mapema. Mtu atakayekuja katika saa 1 msikitini ni sawa alotoa sadaka ngamia. Ukija saa 1 hapa msikitini ni sawa sawa umetoa sadaka ngamia. Hiyo yaitwa kurbani, umejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu ukija saa 1. Anokuja kwenye saa 2 ni sawa kwamba katoa sadaka ng'ombe, kajikurubisha. Atikuja saa 3 ni sawa ametoa sadaka kondoo. Atakuja saa 4 ni sawa ametoa sadaka kuku. Na atakayekuja saa 5 yeye ametoa sadaka yai. Baada ya hapo huna kitu. Kama ukija saa 5:30 hamna kitu, ukija saa 6 hamna kitu. Lakini ukianza saa 1 mpaka saa 5 unaanza ngamia, ukaja ng'ombe, ukaja kondoo, ukaja kuku, mwisho yai. Yai liko saa 5. Inakuwa sawa umenunua yai ukampa mtu sadaka ya yai. Sasa ile inaitwa kurbani katika siku ya Ijumaa. Sasa Idul Fitri nayo ina kurbani. Kurbani ya Idul Fitri ni zakatul fitri, kilo 2.5 za mchele. Wanazuoni wamekhtalifiana, wengine wasema bora ni kutoa kilo 2.5 za mchele, wengine wanasema bora ni kutoa 7,500. Lakini mtu walikhtilafu rahma, wanachuoni wakitofautiana ni rehma. Angalia wepesi wako. Ukiona wepesi ni kuchukua kilo 2.5 za mchele ukatoa, ndo wepesi, toa. Ukiona wepesi ni kutoa 7,500, toa. Wengine wasema ukitoa fedha ni bora, kwa sababu Waweza ukampa mchele lakini akakosa kitoweo, akawa dhiki bado anayo vile vile. Lakini ukilimpa 7500 atanunua mchele kilo moja, alafu atakwenda kutafuta samaki, atachukua nyanya, vitunguu, atakaa anatengeneza kitu cha sawa sawa. Lakini haya kilo 2.5 za mchele hizi hapa, ukampa kilo 2.5 za mchele lakini hazina kitoweo, inakuwa bado dhiki, hujamuondolea. Kwa hiyo zakatul fitri ni qurban ya Idil Fitri. Idil Fitri inataka qurban, kama ile Ijumaa ilivyokuwa na qurban, basi na Idil Fitri nayo ina nini? Qurban. Lakini Idil Adha nayo ina qurban. Tukitoka kwenye Idil Fitri baada ya miezi miwili tutaingia kwenye Idil Adha, nayo ina qurbani. Qurbani yake ni ule mnyama anayechinjwa. Kuna mnyama pale wanachinjwa pale, watu wote wanachinja pale, yule inaitwa qurbani, kitu ambacho unajikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni hicho zakatul fitri, ile mnyama ule wa kuchinja, na siku ya Ijumaa kuja mapema. Lakini hii zakatul fitri ina masharti yake, si kila mmoja atoa. Masharti yake ni kwamba wewe ukiwa umemiliki chakula chako cha Idi alafu kuna pesa imezidi, basi hiyo pesa ndio utaitoa zakatul fitri. Kama ushanunua chakula chako cha Idi alafu kuna hela za ziada, kama ni maskini kiasi hata hicho chakula cha Idi chenyewe huna, basi. Lakini kama chakula cha Idi unacho, chakula asubuhi mpaka jioni, alafu kuna pesa ipo, lazima utoe. Na katika kutoa sana jukumu ni la baba, anatakiwa ajitolee yeye mwenyewe, amtolee mkewe, awatolee watoto, na kama kuna ndugu zake anaowalea pale nyumbani pia awatolee. Kiufupi, baba aitolee familia yake. Kama anamiliki familia ya watu 10, basi anatakiwa atoe 75,000. Baba anayemiliki familia ya watu 10 atoe shilingi 75,000. 7,500 mara 10 inakuwa ngapi? 75,000. Kama unamiliki watu 20 utoe 150,000. Hii ndio zakatul fitri inavyotakiwa. Kwa hiyo kama mtu mwenyewe anajitegemea, ana haja kutolewa na baba, atakwenda tafuta 7,500 zake atatoa, lakini lazima utoe, lazima utoe. Na masharti ya wewe unayetoa au huyo unayemtolea, masharti yake ni lazima apate vipindi viwili, kipindi cha Ramadhani na kipindi cha Idi. Yaani awe hai wakati wa Ramadhani na mwezi umeonekana yuko hai. Kama mtu atafunga Ramadhani mpaka mwezi 28 akafa, hatolewi zakatul fitri. Naeleweka sawa sawa? Kwa nini? Amepata Ramadhani lakini Idi hakuipata. Lakini mtoto aliozaliwa alasiri mwezi wa Ramadhani, alasiri ya mwezi 29, alafu mwezi ukaonekana na 9, ina maana kwenye Ramadhani alikuwemo, lakini kwenye mwezi ulipoonekana na yeye alifanyaje? Alikuwemo. Vipindi vingapi hivyo? Viwili. Anatolewa mtoto mchanga, ila mtoto wa tumboni hatolewi. Mtoto anatolewa ni mtoto yuko shazaliwa, yule ndo anatolewa. Baba anamtolea mwanawe ambaye kashazaliwa, lakini akiwa yuko ndani ya tumbo hatolewi. Ila hatolewi kwa maana hakuna wajibu wa kumtolea, hakuna wajibu wa kumtolea. Lakini kama mwenyewe umeamua kufanya tabarrui, kufanya wema tu, ukasema na yule wa tumboni pia anamtolea, unaweza, kwa sababu Sayyidina Uthman bin Affan amefanya hivyo. Sayyidina Uthman bin Affan amefanya, amemtolea mtoto wake hajazaliwa, Sayyidina Uthman bin, lakini si lazima, haingii katika ule ulazima, kwa sababu hii ni zaka ya lazima, ni jambo la wajibu. Ule wajibu haupo kwa mtoto aliyo ndani ya tumbo, lakini ni wajibu kwa mtoto ambaye tayari kashafanyaje, kashazaliwa. Wale watoto wako unaowalea, ikiwa kuna na ndugu zako unaowalea, ikiwa kuna wazazi wako ambao hawana kazi ndio unawalea wewe, wote utawajumuisha, alafu utapiga mara 7500, kiwango chake utakwenda nunua mchele au utakitoa kumpa mtu kile kiwango, au kiwango kile utakwenda kununulia mchele umpatie mtu. Kwa hiyo hiyo ndio zakatu alfitri kwa ufupi. Mcha Mungu ni yule karimu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'an, inna akramakum inda Allahi atqakum, Mkarimu wenu mbele za Mwenyezi Mungu ndio mcha Mungu wenu. Ule mcha Mungu ni ule mkarimu. Kwa hiyo mtu anayetoa zakatul fitri, hikma ya pili, anajitengenezea tabia ya ukarimu. Makarimu ndio wanaotoa zaka hii. Mtu mwenye moyo wa ukarimu, wala si zaka ya matajiri. 7500 ni hela ya kitajiri, ni kila mmoja atakiwa atoe, na si vibaya huyu kampa huyu, huyu kampa huyu, huyu mweza kupeana pia, huyu kampa huyu, yeye akakupa wewe, ukampa yule, yule watu wanapeana, msikiti mzima waweza kupeana zaka hiyo. Bevamu, kila mmoja aondosha lile dhima la Mwenyezi Mungu. Waweza ukatoa na wewe umepewa pia, yawezekana masikini, lakini mwenyewe watimiza 7,500 kwa ajili ya kutoa kujipamba na ukarimu, ukatoa ile 7,500. Ukishatoa mara wasikia mwenzio anakwambia bwana, zaka yangu nimeamua kukupa wewe. Mara kaja mwingine huku, zaka yangu ukawa umepokea za watu watatu wamekupa wewe. Yote yanafaa, watu wanapeana, huyu anampa huyu, huyu anampa huyu, ndio zakatul fitr. Lakini ni watu wote wanatakiwa watoe zakatul fitr. Hiyo ni hikma ya pili. Hikma ya tatu ni tuhratul lisaimina, sisi tulofunga. Hikma ya tatu inatugusa sisi tulofunga. Sisi tulofunga katika hii hikma tatu tunaibeba sisi. Yaani mtu akifunga ni mwanadamu, na ukamilifu wa mwanadamu ni yale mapungufu yake. Ukisikia binadamu kakamilika, ni yule binadamu aliopungua, ndio ule upungufu ndio ukamilifu wa mwanadamu. Hakuna binadamu hatelezi, hakuna binadamu hakosei, hakuna binadamu anaweza akafanya lisilofaa. Ana ubinadamu, ndio maana kuitwa binadamu. Hakuna binadamu hasahau. Sasa umefunga lakini umesahau, umefunga umeteleza, umefunga umetukana, umefunga umemuudhi mtu, sasa ili saumu yako iweze kwenda kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ikapokewe, lazima uisafishe na haya ulioyafanya uisafishe. Unaisafishaje? Unatoa kilo 2.5 za mchele kufanya usafi wa saumu yako. Kama mtu anajiona kwamba yeye ni kamil, hatelezi mwezi mzima wa Ramadhani, maneno yake ni sawa yote, hana kitu hata kimoja alichokifanya kibaya katika mwezi mzima. Aya, lakini ina lengo la kusafisha mambo ambayo mtu atakuwa ameyateleza. Unaweza ukasema uongo kwa bahati mbaya, unaweza mtu akakwambia uko wapi, ukamwambia mimi niko Majowe, kumbe uko Ilala, ili mradi na we umefunga ukachomeka chomeka vitu si vya sawa. Sasa pale panataka usafi. Kwa hiyo hii ni tuhura, na ndio hadithi ya Ibn Abbasi, Mwenyezi Mungu amwele radhi, akasema faradha Allahu zakata alfitr tuhratun lisaimina, Mwenyezi Mungu amefaradhisha zakatul fitri ikiwa ni utahara na kuwasafisha wale ambao wanafunga, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyokamilika. Yoyote anayefunga akosea, yoyote anayefunga afanya kitu saa nyingine kinyume. Sasa ili saumu yake ifike kwa Mwenyezi Mungu ni lazima atoe kilo 2.5 za mchele, asafishe saumu yake. Tuhratul lisaimina. Hii ni kwa sababu ya tahara ya wale wenye kufunga. Lakini akaendelea akasema watu'matul lilmasakin, ni chakula cha maskini pia. Ile zakatul fitri ni chakula cha kina nani? Maskini. Maskini hawatakiwi kuonekana wanyonge. Uislamu hautaki. Uislamu anataka ikifika siku ya Idi asiwe mnyonge hata mtu mmoja. Kwa hiyo maskini wote wapate chakula kupitia zakatul fitri.